Kwenye uamuzi kabisa.
Kila mtu anakumbuka.
Rekodi zipo.
Na bahati nzuri wakati Kiswaga anakataa ilikuwa live, ilirekodiwa hizo clip zipo.
Yes, iko live Yes. Iko rekodi ya.
Hata hiyo clip
Lazima uombe.
Ushahidi wa ziada. Ushahidi wa ziada Lissu alisema hawataja hawa.
Sawa.
Ikitokea huko mbele inahitaji kuongeza mashahidi,
Yes.
Nasema
tutaiambia mahakama. Ndio wangetumia sasa kifungu cha 14.
No, inabidi tuangalie vile vile nani tupate na ile ruling ya siku ya kwanza kwa sababu ile siku ya sasa kama wanayasema kwa mdomo hapa waandike,
ya mwenendo wa Kisutu. Ndio shida eh. Yes.
Kwa sababu kweli walitoa uamuzi kwamba rufaa zikifika tutawataja mashahidi
Watoa uamuzi wa maandishi. Wataja
well, they are bound by
wako.
mashahidi wao.
that order, sababu the matter is already settled.
Yes.
So ndio, yani it's not in dispute.
Yaani kuna uamuzi kwenye ule
Sasa leo hao jamaa walipokuja kina Katogo kana kwamba that one was never decided.
wamesahau yani wamejitoa akili.
You forfeited your right.
Hiyo ndio shida hiyo.
Na anapoongea kana kwamba hata Kisutu hakutajwa.
Yes, anasema aliwataja kwenye committal.
Anapoongea yaani kana kwamba Kisutu hakutajwa kabisa.
Sasa inabidi tuangalie ramification kwenye committal kama mtu ikiwataja wakati wa PH, si ndio?
Watu wametajwa kabisa, Kisutu akakataa.
Yes.
Wewe unasemaje? Sawa sawa. Alisema aliwataja siku ya PH. Sasa je, mtu akitaja siku ya PH aweza akatumika? That's another issue we need to look at.
Katumia.
Sawa eh?
Lakini pia aliwataja hata wakati wa PH.
Yaani unaona ndio haja jamaa alivyo. Yaani ile
The issue is, doctor, hakuna sheria.
Na mahakama inasikiliza. Na mahakama inasikiliza.
Ni kwamba yani sisi we are using court processes kuumiza wapinzani wetu wa kisiasa. That's the issue.
Yeah.
sasa
Hakuna yani ni watu
Mahakama haina nguvu.
mimi ambacho niliona shida ni uamuzi wa leo ni
wanaelekezwa cha kufanya. That's the point. Court processes zipo kwa ajili yetu sisi.
Lissu kasema ile kesi ya Lamanga inasema kwa ushahidi uliotolewa, kama pindi mshtakiwa akishindwa kujitetea, ushahidi huu na ulioko mbele yetu, si ndio? Inatosha kufanya nini?
Fanya uamuzi.
Yes.
Sasa baadaye wanasema tunafuata maamuzi yalikuja tunakubaliana hizo, lakini kuna mengine ya mwaka 2020 na ngapi, si ndio? Maana yake unataka kuniambia walivacate hiyo position, which means hapo wamesema establish, wameestablish case, si ndio? Kama wameestablish case, are you telling me kwamba kwa ule ushahidi ulioko pale now you can convict?
Tayari. Unathibitisha kesi. Unathibitisha.
Wewe unasema it's just hii ni kesi tu ya wametengeneza kesi.
Hajathibitisha.
Je, kwa ule ushahidi uliko pale, can you still convict without evidence?
Yes.
Yeah, yani akisema sijui
Akasema atuangalie, anasema atuangalie weight,
Bila kuthibitisha, bila kuthibitisha.
sasa kama uangalie weight, how can you convict?
umeestablish kutoka wapi kama hujaangalia weight na kitu chochote?
How can you convict? It's beyond me.
Ndio shida, hamna mahakama.
It's beyond me.
Lakini pia hata kitu kingine dokta, kwenye sehemu ya mashahidi, si ndio?
Majaji wanawaangalia watu. Katuga na sababu anataka content, anaangalia mahakama wazi wazi.
Wametajwa wengi. Kwa nini akubali wachache hawa aache?
Wazee wanamwangalia. Yaani wewe anataka content.
Wakati wametajwa kwenye
The same list.
Kwa nini amesema sawa?
Yeye amesema kwa kuwa tu object
Hawa tulizeni.
Why?
hawa. Amesema kwa kuwa tu
Yaani why what is the reason behind ya kusema? Angesema kwa wote.
of course, no, lengo ni kwamba Lissu akasirika.
Bado kwa jamhuri ya object na shahidi namba 17 na
Aseme na kuweka ili kupoteza muda.
Yes, poteza muda. Ili wapake.
Yaani hapo ni kwamba unategwa uamue kusema kwamba hawa na wataka wameninyima uende juu, maana yake muda upotea. Yaani
Wakae miezi mingine 6 kama walivyokaa tangu mwezi wa pili.
Yes.
Lakini dokta, hata hiyo kusema hao wengine hawaingilii wote, kwa sababu kulikuwa kuna alternative hoja ya Kisutu ni kwamba wote tunawakuta lakini hawa 1 mpaka 7 ameongezea sababu nyingine kwa nini hawataki.
sawa. Yes. Actually, Katibu alisema ndio tunawapinga wote.
Sema wote, sema wote
Kwa sababu anasema wote hawakutajwa.
Na akasema utaratibu wa kufuatwa ya ziada. Na akasema utaratibu wa kufuatwa wa kuwaleta hapa. Mahakama inajiamua.
Yaani swala tu ni kwamba hapa Lissu akasirike aseme nakwenda juu, kwa sababu saizi unajua kutokana na ule uamuzi wa kesi ile ya Lissu, si ndio?
Apinge mahakama ya juu.
Wanasema ule ambao si ndio? Kwamba revision Court of Appeal haina shida kwenye masuala ya kunani, si ndio? Unaweza ukaenda wakati wowote kwa revision ya criminal proceedings. Yaani hakuna kwamba eti kwamba ni interlocutory order.
Hapo ni sawa. Kila jambo.
You can still go. Yes. Sababu ndio uamuzi wake ni hiyo.
Mahakama inajimudu. Utashi wake. Aliomba mwenyewe.
Yeye anasema kwamba wewe hawa watu hukuwahi kuwataja, which means sio mashahidi wako.
Tunajenga hoja mpya. Amesema.
Mahakama haina habari kwamba hawa ni mashahidi wako.
Yes. Yes.
Kwa maana hiyo sasa, si ndio?
Tuna mashahidi.
Wewe ni tofauti na Mkapa. Mkapa yeye alinani, huenda alitajwa huko, kwa hiyo akaenda, si ndio? Alafu kumbuka kwa kweli ilikuwa ni This court, this RM's court.
Yes.
Hilo swala la mambo ya kuumizwa alikuwepo, ilikuwa ndio anakuja automatic.
Maybe.
Alikuwa anakuja moja kwa moja. Yes.
Yaani
Na? Sawa, sasa sijajua kama ulikuwa na chochote kile nani. Yaani.